Wamekwisha. Israeli yataka kubaki njia kuu ya misaada Gaza. Umoja wa Mataifa umesema kwamba Israeli inataka ibaki kuwa njia kuu ya misaada ya Gaza. Kupitia naibu mkurugenzi mtendaji wa mpango wa chakula duniani, Kari Skau, amesema maafisa wa Israel waliashiria hamu yao kwa UN kuendelea kuwa njia kuu ya utoaji wa misaada, hasa ikiwa kuna usitishwaji wa mapigano, na waliwaomba wawe tayari kuongeza. Naibu mkurugenzi mtendaji wa mpango wa chakula duniani akaongeza kwamba anadhani kulikuwa na uvumi wa Umoja wa Mataifa kusukumwa, lakini ilikuwa wazi katika ushiriki wake kwamba wanataka Umoja wa Mataifa kuendelea kuwa njia kuu ya utoaji. Akaongeza kwamba GHF yenye utata haikuja katika mazungumzo iliyofanya na mamlaka ya Israel. Wakati huo huo, takribani Wapalestina 17 wameripotiwa kuuawa katika mashambulizi ya anga ya Israel kote Gaza. Baadhi ya vyanzo huko Gaza vimeripoti kwamba katika hospitali za Gaza kulikumbwa na uvamizi ambapo Wapalestina 17 wameuawa na Waisrael katika ukanda huo tangu alfajiri. Miongoni mwa waliouawa ni watu watatu wa familia moja waliokuwa wakiishi katika hema moja kwenye mji wa Deir el-Balah katikati mwa Gaza. Kwa mujibu wa mwandishi wa habari kutoka Al Jazeera Arabic, alinukuliwa akitanabaisha kwamba ni kutoka katika hospitali ya Martyrs ya Al-Aqsa. Watu wengine wanne pia wameripotiwa kuuawa katika migomo tofauti kwenye vitongoji vya Remal na Sheikh Radwan katika jiji la Gaza, kulingana na vyanzo kutoka hospitali ya Al-Shifa. Wakati huo huo, watu wanne zaidi waliuawa na 10 wamejeruhiwa katika mashambulizi ya bomu la Israel kwenye nyumba mtaa wa Shafa katika kitongoji cha Tufaa mashariki mwa jiji la Gaza, chanzo kutoka hospitali ya Al-Ahli kilisema.